Tarehe mosi haijafika Ali Mzuri, umenifahamu? Waambie wakutajie nani wamempa kadi yangu, namfuata namnyang'anya kadi yangu, alafu nampa pesa zake. Shika pesa zako humo katika listi ya shughuli, umenifahamu? Wataiuzaje kadi yangu? Wataiuzaje hii nguo nyeupe ulioniambia nikainunue ya nini? Nikupe wewe uje uivae? Njoo ivae basi, maana nguo shilingi pesa chungu nzima amenunua, halafu nafanya masuala ya ubaibai, ndo nini? Atre wale washenzi wako pengine ndo walikuwa washapanga mimi nisije harusi shughulini. Sasa wakati wenyewe washapanga nisije shughulini, utawafanya nini? Huna vya kuwafanya. Mbona mara ile kadi wameiweka, mara ile kadi wameiweka, upo na mara hii tumambo kadi mwisho tarehe 1, tarehe 1 haijafika, imekuwa kaja mtu na pesa tumempa. Mbona mimi nilivyoambia jamani, ninataka kadi mbili na mtu wangu na yeye pesa yake anayo mkononi, mbona mimi wamenikatalia? Imekuwa kaja mtu na pesa ndio wametoa kadi na watoe, mambo hayeshi. Mimi Ali Mzuri nimemnunia toka jana, upo nimemnunia hasa na kina Radhe nimewanunia, sitaki hata kuzungumza nao. Mtu kila siku tunapanga shughuli, tukifurahi wenyewe, tukifanya hivi mau tutashindana shughulini, na atakayeweza kucheza na atakaye katakata viuno vizuri na atakaye kuja kumtunza mwenziwe. Leo washinda kununulisha nguo nyeupe shoga yangu kama sanda, halafu ananiambia kadi hamna, kadi washaiuza. Kweli vizuri na waende wataka kwenda, si wengine ndo hatuna hasura za kualikwa. Mimi sitaki tena shughuli zao kualikwa na wao. Wakati hiyo wamenikosesha. Ali Mzuri kanifata private, mau shughuli natoa hichi hichi, kanitumia mpaka listi ya vitu, kanitumia kila kitu. Tumeambiwa ikifika tarehe 1 ndio basi kutoa pesa. Leo tarehe 27 napeleka pesa, ananiambia kadi washaiuza. Manake ni nimenuna wallahi. Manake nilipokuwa napanga naye huyo Ali Mzuri mpaka kila kitu, na mshauri na vitu na nini na hivi washauwasha Umenifahamu? Halafu anakuja kuniletea mambo hayo. Mimi sitaki tena sasa mambo hayo. Nimenuna wallahi, rohoni nina donge nimeliweka wenyewe. Kila siku likaungwa mpaka group, mpaka group limevunjwa wenyewe. Sio kama group limevunjwa au mimi nimeremoviwa, tumetolewa mie sijui. Lakini ye mwenyewe Ali Mzuri kila jambo nilikuwa namsupport, namuuliza Ali Mzuri, vitu vyako vishakamilika? Kama vishakamilika bado nini? Kulikuwa bado muziki taarab, maana watu wa taarab walikuwa wanapelekea, wamesema sijui tarehe hiyo na kazi, lakini tutatafuta muziki mwingine. Nikawa namshauri basi ukikosa muziki du ile pale, mimi mtu wangu wa karibu anaweza kunifanyia rahisi, umenifahamu? Bibi weye, yote yalikuwa hayana faida yale kwangu. Mtihani. Mimi sikupenda kusema la ukweli kwa sababu siku ile ile shughuli yake ile kule iliyopita kadi mpaka yani bado siku mbili sijui, bado siku mbili ndio shughuli, mimi ndo nikaenda nikachukua kadi yangu. Unajua mtu akikwambia mwisho tarehe fulani, kama mtu hajatoa pesa, aya mimi sichukui tena. Sasa wewe mwenyewe unakuwa unajiachia, unasubiri karibu ya ile tarehe ndo itoe pesa. Sasa pesa ina mambo mengi. Kadi yangu na ambayo imeuzwa. Kaja mtu na pesa tumemuuzia. Mtamuuziaje mtu kadi? Na kadi mwenyewe Ali Mzuri kasema kadi hii ya fulani ya fulani ya fulani, na nguo nshanunua. Tumwambia tuvae nguo nyeupe kama sanda. Haya, nguo nshanunua. Kweli mtu amfanya vizuri, kadi imeuzwa na wauze. Sitaki tena shughuli zake, sitomwambia tena kitu. Nilimnunia kwanza, nilimblock nimeblock juzi, lakini mwanzo nilimblock. Naona antia stress tu. Tarehe mosi haijafika Ali Mzuri, umenifahamu? Waambie wakutajie nani wamempa kadi yangu, namfuata namnyang'anya kadi yangu, alafu nampa pesa zake. Shika pesa zako humo katika listi ya shughuli, umenifahamu? Wataiuzaje kadi yangu? Wataiuzaje hii nguo nyeupe ulioniambia nikainunue ya nini? Nikupe wewe uje uivae? Njoo ivae basi, maana nguo shilingi pesa chungu nzima amenunua, halafu nafanya masuala ya ubaibai, ndo nini?